Jua bana, tunafanya kazi ya kutafuta watu wazima ambao tujui ni wapi tutawakuta. Alafu kingine, mbona alitupa kazi ya kutafuta naye haonekani? Huu si upumbavu. Si natafuta yeye kajichimbia naye hajulikani alipo.
Yaani we bwana, mimi nishachanganyikiwa hapa nilipo. Yaani kichwa kiko hopeless, yaani naona kabisa antena zimenasa, yaani hazifanyi kazi vizuri. Sasa unajua nini bwana, mimi naomba nigongee kidogo hako ka.
Vaito, kwa hizo akili zako mbili unataka na uchanganye na sigara. Wewe utapotea kabisa na tuanze kutafuta kama watu waliopotea humu ndani.
Awe nawe nguruwe poli, na maana mimi nina akili mbovu, sijui akili mbili. Unazingua sana wewe. Haya mambo sisi kitambo sana.
Nyie mbwa.
Tuambie ng'ombe.
Hivi nyie mnajitambua kweli? Yaani mna akili sawa sawa kwenye vichwa vyenu? Hivi mnajua mnachokifanya? Yaani mmepewa kazi ya kwenda kuwatafuta watu, mmekuja mmekaa huku mnajivutisha mibangi. Hivi mna akili vizuri kweli nyie?
Tunavuta bangi kiongozi? Au nao umeshakuwa za mwamu, akili hazikusomi. Unaona bangi iko wapi hapa?
Wewe ibilisi kumbe baba eh? Eh? Wewe shetani si ndio? Maana mashetani ndio wana tabia kama hizo. Unasema haya, unasema sio bangi. Hicho mlichoficha huko nini kama sio bangi?
Kiongozi, ina maana kuwa mbwa ndo kapewa dhamana ya kuvuta bangi. Kwa na sisi ndio maana umeamua kutuita mbwa. Kiongozi, hii ni sigara, sio bangi.
Aha. Kumbe ndio maana nilikuwa najiuliza kwa nini huyu mbwa huyu akili yake inaenda resi. Kumbe nimegundua we nguruwe unamchukua mwezio unakuja unamvutisha bangi huku, unamvutisha masigara. Hivi mna akili kweli nyie? Oya, sikiliza. Mmemchokoza bea. Mtaondoka sasa hivi usiku huu. Sasa basi, naomba mnyanyuke muende mkafanye mazoezi mliopewa. Muende mkamtafute mtu ambaye mmeambiwa mkamtafute.
Tatizo lako wewe kiongozi na kubwa sana. Utakagi watu wakae kwa amani.
Wewe peleka stiriwaya zako kule. Fanyeni kazi mliotumwa.
Kitambi.
Baridi bwana, ngoja tuende kutafuta kisichopatikana.
Wewe mbwa wewe. Sijawaambia muende ndani. Nendeni kamtafuteni huyo na mrudi naye. Mtafuteni mapombe mrudi naye hapa. Ndani mnaenda kufanya nini? Nendeni katafuteni watu waliopotea kule.
Wajau.
Watu wanajua kabisa uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya zao, lakini wanakaa hapa wanajivutisha mibangi na misigara.
Umekosa amani, jumba hili tafurani, so Juma wala Asumani, yani wote hawaonekani. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Bigala. Hii vitu vizuri kumbe. Sitakiwe ni walaumu, kumbe kuna utamu wake.
Snake house. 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 Snake house.
Vipi? Mmepata chochote huko?
Sijana chochote kile. Nimetembea huko, nimeingia ndani kutafuta watu sijawaona mimi.
Huwezi kuona mtu kwa sababu unatafuta ndani. Wenzako wanatafuta nje, wewe unatafuta ndani. Hivi una akili vizuri kweli wewe? Unatafuta panya au mende huko ndani? Unajitambua kweli wewe? Wewe mwehu we?
Jamani, mbona nikalikia hivyo? Haya, unanikalikia ili iweje sasa?
Lazima nikukarikie kwa sababu huna akili. Yaani wewe akili zako zinaingilia huku zinatokea huku. Yaani pia mkasema tukawatafute watu. Wewe umekaa ndani. Umo ndani unatafuta kitu gani?
Shadafa, mbona maneno makali hivyo? Nikwambie kitu. Sibo na director wametoka. Unaonaje naye na mimi tukaenda kukumbusha enzi zetu, eh? Kwa dashi mzuri, mwenye uzuri wake, kuanzia umbo hadi tabia, eh? Tony basi mpenzi wangu, nimekumisi.
Hivi wewe ibilisi eh? Wewe shaitani. Wewe shaitani urajibu na kuuliza. Yaani unashindwa kujua kwamba watu tuko kwenye matatizo. Unaanza kuleta mapenzi yako hapa. Wewe hebu naomba nisikilize. Unachotakiwa kujua mimi nina maumivu makali sana hapa.
Yule director uchwara, yule director mpuzi mpuzi mjinga mjinga, kaondoka na roho yangu, alafu nakuja kuniletea mambo ya kipuzi hapa. Wewe, jiheshimu. Tunaelewana? Jiheshimu. Na yule director alitakiwa kuchukua hata wewe, sio yule. Yule mimi ndo roho yangu. Wewe mwenda wazimu nini wewe? Hebu nisikilize. Zunguka kama tulivyozunguka sisi. Watafute. Hakikisha unarudi nao. Usiporudi nao hapa, utanieleza kitu gani kilimtoa kanga manyoya. Mwehu wewe. Wewe bwege nini wewe?
Ah, angekuwa Sibo ungeenda.
Umekosa amani, jumba hili tafurani, so Juma wala Asumani, yani wote hawaonekani. Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Jamani, mimi nishachoka, nataka ndani kalale. Maana nimezunguka kokote sijamuona. Kwanza mtunyie Sibo, bora life tu.
Hivyo una akili kweli wewe? Yaani mmejikusanya humo ndani, mmetuamsha tunashindwa kulala, mnazunguka nyumba nzima kutafuta watu wenye akili zao. Wacha kwenda Snake Lodge kufanya mambo hayo ndekeze nyie. Wewe naye huna lolote, uwivu tu unakusumbua. Una lolote wewe?
Yaani wasanii wa humu ndani mnanishangaza sana. Yaani mnahangaika kudeti na madirekta wakati hana tela za kutosheleza. Ndio kwanza ni wauni wauni, kila mtu atakayefika anataka adonoe. Bora mara mia mimi ninaenda zangu kitambaa cheupe, nikirudi zangu asubuhi moyo kwatu. Hata sina shida na maharage.
Haiwezi kunipita hii.
Snake house, snake house, snake house. Snake house, snake house, snake house.
Vaito, ni kweli unachokizungumza?
We Machunya, Machibya. Sasa wewe ngedele, hivi kwa akili yako unaona mimi ni mtu wa kudanganya danganya kila siku, si ndio? Hivi kwa nini watu hamna imani? Ah,
Upo sahihi, mimi ngedere, ila wewe ni beberu mwenye madevu. Ni kwa nini ukuweza kuzungumza pale mbele ya viongozi kwamba umemuona Sibomana na director wakitoka?
we koma we. Mimi sio beberu, mimi ni mbwa mwitu. Sasa nisikilize kwa makini. Hivi watu hawana imani na wewe, utawaambiaje kitu wa kuamini kwa mara nyingine? Ikiwa wakati nipo chooni nilikutana na damu zikanitisha, nikaogopa, nilitaka nijinyee kwa mara ya pili. Cha kushangaza nikawaambia hao hao viongozi na hawajaniamini hadi leo. Sasa je, we kuweza? Yaani ungekuwa wewe ungerudia tena kuambia kitu chochote wakati watu wanakuona kama huna akili timamu? Ah, kuna mambo yanakera ndo kama hayo.
Halo boss.
Vipi Mwalimu Shadafa? Mbona usiku sana? Kwema?
Kiongozi, kiukweli naweza kusema kwema au sio kwema.
Kuna tatizo gani ambalo limekufanya unipigie simu usiku huu?
Hivi ninavyozungumza na wewe yamepita masaa 3. Sibomana haonekani ndani wala yule director Mapombe haonekani ndani. Na tumejaribu kuzunguka nyumba nzima mpaka vyooni. Chochoro zote tumepita, hawa watu hatujawaona. Sasa kinachoniumiza kichwa, funguo ninazo mimi mwenyewe mfukoni mwangu nimelala nazo. Sasa sijajua wametokea wapi. Na mbaya zaidi, hata yule PM ambaye yeye ndo alitoa wazo la kwamba tuzunguke kuwatafuta hawa watu, naye pia tumemaliza msako na hatujamuona, hajarudi. Sasa ninachokiona bosi wangu, Hawa bila shaka wameruka ukuta na wameenda kufanya ufuska huko nje. Mimi nilikuambia ndugu yangu, yule mbwa yule Mapombe yule, hakuna director mle. Yaani yule ni mbwa mweusi. Kwa sababu angekuwa anajitambua na kazi yake bosi wangu, muda huu asingemchukua msanii akaondoka naye nje huko kufanya ufuska. Sasa mimi ombi langu bosi wangu, kama kutakuwa kuna uwezekano wa wewe kuja, uje mapema ili uweze kulimaliza hili swala. Vinginevyo kuna uwezekano mkubwa kesho ukaja mimi nimevunja kambi.
Usisubutu kufanya chochote. Subiri mpaka nifike.
Sawa bosi, fanya hivyo. Maana hapa ninavyokuambia kisukari kishanipanda. Natamani kuwatimua hata hao wengine walioko ndani wamelala hapa waondoke majumbani kwao. Ila kwa heshima yako bosi wangu Digala, na kusubiri ufike, afu wewe ndio utafanya maamuzi.
Sawa, nakuja.
Sawa tajiri yangu, nakusubiri.
Snake house, snake house, snake house.
Upo sahihi. Mimi naona ina haja kata aliyakuwa tayari imeshakatika. Lakini naona kuna shida inakuja kutokea hapa mbele.
Umeona eh? Na bado hujaona, yaani mpaka waone, maana wanajifanya wajuaji, na humu ndani watu wote tutalambwa wote humu.
Mimi nadhani tungeendelea tu kuwatafuta kama PM alivyozungumza.
Unalizishwa kitambaa cheupe. Angalia kisije kikageuka kikawa kitambaa chekundu. We mtoto wewe. Yaani mwili wako mdogo dogo lakini treni inapita yenye mabewa 12. Sijui umeumbwaje we msichana wewe. Kuwa makini sana. Hicho kitambaa cheupe hicho, siku kitakuja kugeuka kitakuwa kitambaa chekundu.
Jamani. Nyie nani nyie mbu watu walivyoona leo hapo naweza nikapigwa hapa nisifanye masia. Nani jamani? Haya, hebu njoni. Nyie njoni huko na nyie huko pia njoni. Achaneni kwanza na hilo. Njoni kwanza tuzungumze.
Darima, utanisaidia shuka lako?
Nini wewe? Kipindi unaambiwa uje kambi, ulikuwa hujui kama kuna baadhi ya vifaa vinahitajika huko, utajifunika ngumi.
Haya tuondoke.
Au nenda kitambaa cheupe kachukue chupa za bia njoo ujifunikie.
Umekosa amani, jumba hili tafurani. So Juma wala Asumani, yani wote hawaonekani.
Fanya fyoko hapa nakula makofi sasa hivi.
Snake house, snake house, snake house.
Sogeni tu karibu, sogeni tu karibu ndugu zangu ninyi.
Snake house, snake house, snake house.
Kwanza jamani, niwape pole kwa kuzurura muda huu. Na niseme tu haya si makosa yetu, haya ni makosa ya Mapombe kuondoka na mwenzetu hapa bila kuaga. Na kinachotufanya tuzunguke ni kwa sababu hii hali imekuwa inatisha. Kama funguo tumeweza kuwa nazo sisi wenyewe, halafu watu hawaonekani, tafsiri yake hapa kuna shida. PM yeye ndo katoa wazo hapa tuzunguke huku kote tuwaangalie watu, lakini bado hatujawaona. Sasa kinachonitia hofu zaidi ni yeye mwenyewe PM hatumuoni. Sasa hapa naona kabisa kuna namna, yani kuna namna ambayo tusipojiangalia tunaweza tukapotea. Ila msijali, mimi nishazungumza na tajiri Diga la boss, nishamuelezea hii situation yote na akasema muda sio mrefu anakuja hapa. Kwa hiyo nyie msijali, nyie ingieni ndani mlale, ili swala niachieni mimi Diga la fundi mwamba, mimi nitakomaa nalo. Tunaelewana? Jamani, sema mmenuna, tabasamuni kidogo.
Snake House. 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 Snake House.
Angel, ni kwa nini umekuwa ukitoa siri zangu? Na ni kwa nini unaenda nje ya makubaliano tuliyokubaliana? Unataka nianze na wewe? Hili ni onyo langu la mwisho kwako. Wewe na wenzako wote ni chakula changu. Kila ambacho nakiona ndani ya nyumba hii, hakikisha haumwambii mtu yoyote. Tumeelewana?